والذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله والذين آووا ونصروا أولئك هم المؤمنون حقا لهم مغفرة ورزق كريم.
Na walioamini wakahama na wakapigana jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu, na waliotoa mahali pa kukaa na wakanusuru, hao ndio waumini wa kweli. Watapata msamaha wa Mwenyezi Mungu na kuruzukiwa kwema.
Sasa umewadia wakati wa kipindi Visa vya Maswahaba. Ungana nasi upate ufahamu ya jinsi walivyopigania Uislamu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala adh-dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, waliyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana wa 'azimana wa habibana wa qurrata a'yunina Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu as-sadiqul amin, imamul anbiya'i wa sayyidul mursalin. Allahumma salli wa sallim wa barik wa karrim ala sayyidina Muhammadin طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقوت الأرواح وغذائها، وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم إني أحببت صحابة نبيك محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم أصدق الحب وأعمقه، فهبني يوم الفزع الأكبر لأي منهم، فإنك تعلم أني ما أحببتهم إلا فيك يا أرحم الراحمين. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, katika maelezo ya sehemu iliyopita tulimzungumza Sayyidina Dihyata ibn Khalifa al-Kalbi radhiyallahu ta'ala anhu wa arda, kuwa baada ya kuifikisha barua ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam kwa Hirqal Qaisar ar-Rum, Kaisar hakutosheka na aliyoelezewa na Sayyidina Dihya, pamoja na kuwa barua ilimuathiri na ikawa pana imani kiasi kikubwa ya kuyakubali yaliyomo ndani ya barua hiyo, walakin akataka kufuatilizia zaidi habari za Bwana Muhammad ibn Abdullah alayhi salatu wasalam. Al-Imam al-Bukhari akieleza katika sahihi yake ufafanufu wa ufuatiliaji kama hono wa Kaisar katika riwaya ya Sayyidina Abdullah ibn Abbas kuwa Abu Sufyan ibn Harb alimuelezea Sayyidina Abdullah ibn Abbas kwamba Hirqal alimpelekea habari, alimpelekea salamu kumuita katika kundi la msafara wa Kikureishi wa biashara ulikuwa waelekea ama watoka sehemu za Sham, katika kipindi ambacho kulikuwa na mapambano yakiendelea kati ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam na kina Abu Sufyan na makufara Quraish. Wakamwendea Hirqal wakiwa wako Iliya Al-Quds Sharif, akawaita pembezoni mwake wakiwa wako wakubwa wakubwa wa Kirom. Kisha akaita mwenye kufasiri, akauliza suala hili, nani katika nyinyi ambaye ana nasaba ya karibu zaidi na bwana kama huyu anayedai kwamba yeye ni mtume? Akasema Abu Sufyan, mimi ndiye karibu zaidi kuliko wote hawa. Akatoa amri Hirqal nikurubishwe karibu zaidi na yeye, na akatoa amri wenzangu niliofuatana nao pia wakurubishwe karibu zaidi, wawekwe nyuma ya mgongo wangu. Kisha akamwambia mwenye kufasiri maneno, Waambia hao walioko nyuma ya huyu bwana, mimi nataka kumuuliza Abu Sufyan kuhusu Muhammad. Atakaponiambia urongo, basi musisite kumkanusha na kutoa sauti kueleza wazi kwamba hilo alilolisema ni la urongo. Abu Sufyan asema kumwelezea Saidina Abdullah ibn Abbas, na apa kwa Mwenyezi Mungu, lau si haya na kuogopa hawa jamaa wasije wakatoa kweli sauti ya kwamba mimi nimesema urongo, basi mimi ningelimdanganya Hirqal katika kipindi kama hiko ambacho kilikuwa ni kipindi cha adawa kati yetu sisi na Muhammad ibn Abdullah. Walakin ikawa sina budi nisimame katika msimamo wa kuzungumza la ukweli, hata kama litakuwa ni kumjenga Muhammad, lakini itakuwa haina budi. Hirqal akijua kuwa hawa ni Makuraishi na watakapokubali jambo ni waungwana, hawavunji ahadi yao. Kwa hivyo ikawa ajua wazi kwamba lolote atakaloliuliza, madamu wamechukua ahadi hapo mara ya kwanza, itakuwa ni jawabu la ukweli. Hayo yakiwa ni baadhi ya maelezo kwa kifupi ambayo tuliweza kukoma nayo katika sehemu iliyopita. Leo insha Allah taala tukizidi kumsoma Sayyidina Dihya ibn Khalifa al-Kalbi na kuzitizama habari kama hizo zilikuwa na natija gani na zilifikia wapi. Kwa muda usio mrefu turudi katika maelezo hayo, usio mbali. Sayyidina Dihya ibn Khalifa al-Kalbi radhiallahu ta'ala anhu wa ardha yuko na yuwasikia na yuwaona yuwashuhudia yote yanayojiri mbele za Hirqal. Hirqal akaanza kuuliza masala haya, ikiwa ni riwaya iko katika Sahih al-Bukhari, riwaya ya Sayyidina Abdullah ibn Abbas, Abu Sufyan akimwelezea maneno hayo. Fakana awwalu ma sa'alani anhu an qal kaifa nasabuhu fikum. Suala la kwanza aliloliuliza Hirqal kuniuliza mimi Abu Sufyan, kwa kuwa huyu bwana nasaba yake kwenu nyinyi iko vipi? Hebu nielezee kuhusu nasaba ya Muhammad. Huyu bwana anadai kwamba ni mtume. Kaifa nasabuhu fikum? Qultu huwa fina dhu nasabin. Abu Sufyan ikawa ni katika makamu ya kujibu ukweli, ambapo ilikuwa wakati hono aweza kusema kwamba huyu nasaba yake ni tevu, nasaba yake ni chafu, nasaba yake haiangaliliki. Lakini ikawa hana budi ajibu ukweli akisema kwamba ikiwa ni suala la nasaba, basi fahuwa fina dhu nasabin, Muhammad kwetu sisi ni katika watu wenye nasaba tukufu. Hirqal atizama walioko nyuma ya Abu Sufyan, je, watalikanusha hilo ama watalikubali? Alipowaona kuwa wamenyamaza, akajua kwamba ni jibu la ukweli. Thumma qal, kisha Hirqal akasema kuuliza suala la pili, fahal qala hadha alqawla minkum ahadun qattun qablahu, je, katika nyinyi Makureishi mlioko katika mji wa Makka, kabla ya Muhammad kuna yoyote katika nyinyi aliyewahi kulizungumza neno kama hilo la kudai kwamba yeye ni mtumi? Kunao ambao wamemtangulia kudai madai kama hayo na kuzungumza maneno kama hayo? Qultu, Abu Sufyan asema, nikasema kumjibu, la, hakuna. Kabla ya Muhammad kwetu sisi hakuna ambaye amedai kwamba yeye ni mtume ametumwa na Mungu, wala hakuna ambaye amesema maneno hayo katika sisi kabla ya Muhammad. Hirqal akauliza suala la tatu akimwambia, fahal kana min abaihi min malikin, je, katika wazazi wake, sawa iwe ni upande wa babake ama upande wa mamake, Katika wazazi wake kwa jumla, kuna yoyote ambaye alikuwa ni mtawala? Kuna yoyote ambaye alikuwa ameshika hatamu za uongozi kwa kwamba yeye alikuwa ni mfalme? Abu Sufyan akimweleza Hirqal kumjibu suala hilo akimwambia la, kulikuwa hakuna yoyote katika wazazi wake ambaye alikuwa ni mfalme. Qal, Hirqal akatupa suala lingine akisema, fa ashrafu nnasi ittabauhu am dhuafaihim, watukufu katika watu ndio walomfuata Muhammad katika madai hao, ama ni madhaifu katika watu? Qultu, Abu Sufyan akasema dhuafauhum, wanaomfuata Muhammad katika madai kama hao ni wale madhaifu, wanyonge wanyonge, maskini maskini. Qal, Hirqal akauliza swala lingine akisema, ayaziduna am yanqusun, je, wazidi ama wapungua? Bimaana Muhammad katika madai hayo anayodai, katika wafuasi anawapata, wazidi kila leo ama wapungua? Qultu, Abu Sufyan akasema nikamwambia, bal yazidun, bal wazidi, waongezeka kila leo. Qal, Hirqal akauliza swala lingine akisema, fahal yartaddu ahadun minhum sakhtatan lidinihi ba'da an yadkhula fihi, je, katika hao wanaomfuata pana yoyote ambaye aritadi, abadilisha misimamo ya dini, atoka katika Uislamu, atoka katika imani ya kumfuata Muhammad, si kwa malengo mengine, kwa ajili ya kuichukia dini yake baada ya kuingia? Bimaana, je, katika wao pana yoyote ambaye ametoka katika dini kuichukia dini hiyo, kusema ni mzito ama ni kadha ni kadha ni kadha, kwa sababu ya kuichukia baada ya kwamba ameingia? Qultu, Abu Sufyan akasema la, hakuna ambaye amewahi kutoka kwa sababu ya kuichukia dini hiyo baada ya kuwa ameingia. Hirqal akasema, fahal yaghdiru, je, Muhammad afanya vitimbi? Qultu la, nikasema kumwambia Muhammad hafanyi vitimbi. Wa nahnu minhu fi muddatin la nadri ma huwa fa'ilun fiha, na sisi tuko katika kipindi twaishi na yeye, hatujui yapi atakayoyafanya, lakini kwa kuwa ni katika wakati uliopita hatujamshuhudia kwamba afanya vitimbi. Asema Abu Sufyan, walam yumkinni kalimatun adkhala fiha shay'an ghaira hadhihi alkalima, ikawa haikumkinika kwangu mimi kuongeza kilima kingine, udkhilu fiha shay'an, ambacho nitaweza kutia ndani yake kilima kingine isipokuwa kilima hiki peke yake. Ilikuwa ni nafasi nataka niendeleze, lakini haikuwezekana. Bimaana yawezekana kwa kuwa huyu pamoja na kuwa tumeishi na yeye muda wote uliopita hatujamuona kufanya vitimbi, lakini ni swala halijulikani kwa kuwa sisi bado tuishi na yeye, hatujui yapi atayazua mbeleni. Lakini ikawa haikuwezekana kuendeleza hayo, ila Hirqali ikawa ayateremsha masala alionayo akisema, fahal qataltumuhu, je, mmempiga vita? Qultu na'am. Abu Sufyan akasema ndiyo, tunampiga vita bwana huyo. Qala fa kaifa kana qitalukum iyyah, mapambano yenu na yeye yako vipi? Abu Sufyan akasema kumwambia Hirqal, alharbu bainana wa bainahu sijal, vita kati yetu sisi na Muhammad ni sawa sawa, ni sarka, yanalu minna wa nanalu minhu, mara atushinda na mara twamshinda. Hakuna wakati ikawa sisi twamshinda tu, wala hakuna wakati yeye akawa atushinda tu. Hirqal akasema kuuliza, famadha ya'murukum, je, awaamrisha nini? Qultu, asema Abu Sufyan, nikamwambia yaqulu ubudu Allaha wahdahu wala tushriku bihi shay'a Utruku ma kana ya'budu aba'ukum wa ya'muruna bis-salati was-sidqi wal-afafi was-sila. Huyu bwana katika anaotuamrisha, atuamrisha kutuambia muabuduni Mungu mmoja peke yake, wala msimshirikishe na kitu chochote. Ibada zenu muabuduni Mola ambaye ni mmoja aliyepwekeka, wala msimshirikishe. Na muache yale ambayo yalikuwa yakiabudiwa na wazazi wenu, bimaana msiabudu masanamu. Watruku ma kana yaabudu abaukum, muache yale ambayo walikuwa wakiabudu mababa zenu. Wayamuruna bisalati, atuamrisha kusali, wasidqi, na atuamrisha kuzungumza ukweli, walafaf, na atuamrisha kuwa na haya, kujihifadhi, wasilati, na atuamrisha kuunga kizazi na kuungana kwa watu wamoja kati yetu sisi kwa sisi. Mpaka kufikia hapo ikawa masala ya Hirqal yamekoma. Suala la kwanza likiwa ni suala la kuhusu nasaba ya Mtume. Suala la pili, je, kuna yoyote ambaye ametangulia kudai kwamba yeye ni mtume katika nyinyi Makureishi wa Makka kabla ya Muhammad? Suala la tatu, je, katika wazazi wake kulikuwa na yoyote ambaye alikuwa ni mtawala, ni mfalme? Suala la nne, je, wanaomfuata ni wanyonge katika watu ama ni watukufu? Suala la tano, je, wazidi ama wapungua? Bimaana wanaomfuata Muhammad kila leo wazidi ama wapungua? Suala la sita, je, kuna yoyote ambaye ametoka kwa ajili ya kuichukia dini hiyo baada ya kuwa ameingia? Suala la saba, je, mumtuhumu kusema urongo? Suala la nane, je, afanya vitimbi? Suala la tisa, je, mushawahi kupigana na yeye vita? Suala la 10, awaamrisha kuhusu nini? Yakawa ni masala 10 yaliyokamilika Hirqal Kaisar Rum kumuuliza Abu Sufyan. Hirqal alikuwa ni mtu wa busara. Masala yote 10 haya aliyoyauliza yalikuwa na maana yake, kama tutakavyoyaelewa hayo katika sehemu itakayofuata. Kwa leo inshallah taala tukome hapa, tuyapate maelezo hayo katika sehemu itakayofuata, na tuone baada ya hapo Sayyidina Dihya ibn Khalifa al-Kalbi alifanya yapi na Hirqal alitoa uamuzi gani. Inshallah taala hayo na mengine mengi yatakayokuwa yafungamana na Sayyidina Dihya ibn Khalifa al-Kalbi tuyapate katika sehemu zitakazofuata, tukimwomba Mwenyezi Mungu atuwafikie, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, wal afwa minkum wa as'ada Allahu awqatakum wa ila al-liqa.
Umekuwa nasi katika kipindi Visa vya Maswahaba. Visa vya Maswahaba kila Jumatatu hadi Alhamisi kupitia Radio Rahma, sauti ya huruma ni yetu.